Waislamu hapa tunabidi tufahamu sana, kumbe kinaweza kikaletwa kitu katika sura kama kuwasaidia Waislamu, lakini kitu hicho kikawa na madhara kwa Waislamu. Huu umeitwa msikiti, ametafutwa Bwana Mtume aje kufungua msikiti huu, lakini kumbe waliojenga msikiti huu wana malengo mengine kabisa, na lau si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfahamisha mtume wake malengo ya msikiti huu, maana yake mtume angelidhurika, Uislamu ungelidhurika, lakini jengo lililotumika limepewa anwani ya kuitwa msikiti. Kwa hivyo na sisi Waislamu tunaweza tukaletewa misaada, tunaweza tukapewa michango na watu ambao pengine si Waislamu kabisa. Tunapaswa tujiulize, asiyekuwa Muislamu kuuchangia Uislamu anaikubali dini hii kuwa ni dini ya haki? Kwa nini atoe mchango mkubwa asiyekuwa Muislamu kuweka mkutano wa Waislamu kuchagua shekhe wao? Ina maana huyu anaridhika na huu Uislamu ni dini ya haki? Kama akili zetu zitafahamu hapa, tutajua kwamba michango yote inayotoka nje ya Uislamu na Waislamu itakuwa ina malengo, imma tafriqan baina almu'minina, au itakuwa kufran, inaletwa katika Uislamu lakini madhumuni kuimarisha ukafiri, na hilo linaonekana Waislamu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.